Mdude ameachiwa huru kwa dhamana. Mwanasheria wake Filipo Mwakilima amesema siku ya Jumanne Julai 18, 2023, huku akibainisha mteja wake kupewa barua ya polisi kutaka kukabidhi simu kwa ajili ya uchunguzi wa kupata ushahidi ili afikishwe mahakamani. Huko Mbeya, jeshi la polisi limemwachia kwa dhamana kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mdude Nyagali ambaye alishikiliwa tangu Ijumaa Julai 14, 2023. Akizungumza na mwandishi wa habari siku ya jana Jumatatu Julai 17, 2023, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga alithibitisha kuwa kada huyo aliachiwa kwa dhamana majira ya saa za asubuhi. Wakati kamanda Kuzaga akieleza kuachiwa kwa Mdude, mwanasheria wake Filipo Mwakilima amesema kuwa leo Jumanne Julai 18, 2023 ametakiwa kuripoti na mteja wake kwa mkuu wa upelelezi wilaya OCD. Tukimnukuu, tumetakiwa leo kurejea tena na mteja wangu polisi, japo sijajua sababu ya kuitwa tena. Hata hivyo mimi sijaweza kwenda, tumegawana majukumu na mwanasheria mwenzangu wakili Boniface Mwabukusi amsindikize, amesema Mwakilima. Ameongeza kuwa jana saa 4:45 asubuhi Mdude aliachiwa kwa dhamana, lakini swala la kumpeleka mahakamani halikuzungumzika kwa sababu bado hawana ushahidi kutokana na kugoma kutoa simu yake ambayo jeshi la polisi wamedai ndio ina ushahidi wa kutosha. Mwakilima amesema kuwa Mdude amefunguliwa jalada la kutangaza taarifa za uchochezi na chuki dhidi ya serikali kupitia simu yake ya mkononi, huku wakieleza endapo atakubali kuikabidhi polisi itakuwa kielelezo cha ushahidi na kumfikisha mahakamani. Kuna barua ambayo imeandikwa kwa mteja wetu kumtaka akabidhi simu kwa jeshi la polisi, lakini mpaka sasa hajaweza kukabidhi kwa ajili ya uchunguzi wa kupata ushahidi kuweza kufikishwa mahakamani. Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chadema Joseph Mwasote China amesema kama chama wanalaani kitendo cha jeshi la polisi kumshikilia kada wake zaidi ya saa 24 pasipo kupata ushahidi wa kumfikisha huko mahakamani. Tunaona sasa serikali imeanza kunyima uhuru wa watu kuongea kwenye vyama vya upinzani. Ufike wakati uhuru wa demokrasia ukawa wazi pasipo kusurutishana watu wa upande mmoja. Amesema kwa swala la bandari mbona liko wazi na limezungumziwa na kukosolewa na wadau mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, lakini wanapolizungumzia watu wa vyama vya upinzani, vyombo vya dola vinatumia nguvu ya kuwasweka kwenye vituo vya polisi, alisema kwenye taarifa hiyo. Tunaiomba serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kuingilia hili kwa upana wake, kwani kitendo kinachofanywa na jeshi la polisi sio cha kiungwana katika kipindi hiki kuendelea kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2025, alisema yeye. Mwasote amesema chama cha Chadema wataanza kufanya mikutano ya hadhara katika kata ya Igurusi wilaya Mbarali kuzungumza swala la uwekezaji wa bandari baina ya serikali na kampuni Dubai Ports World DP World ili kueleza wananchi vifungo vinavyopingwa.